Je, huenda kwamba madai ya mashambulizi ya wanahabari na wakaazi ni baadhi ya maafisa wa GSU yalikuwa ni kama jipu lililosubiri tu kutumbuka? Haya yanajiri huku wakaazi wakifichua kwamba madai ya maafisa wa GSU ya kuzuia mifugo yao hadi pale watakapotoa hongo ni ya ukweli na hajaanza hii leo wala jana. Lakini swali wanaloliuliza wengi wao hasa kutoka eneo la Magarini ni kwamba ni je, ni mpaka upi wanaotumia maafisa hao ilhali shamba linalotajwa halina hata vigingi vya kuashiria linapoanzia na pale linapomalizikia? Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ilikuwa
Lewario anajikaza kisabuni kutodondokwa na machozi akiwa amelazwa katika hospitali ya Taufik eneo la Malindi, akiwa mmoja wa walioshambuliwa katika eneo la Magarini, Tana River. Alikuwa mmoja wa waliotumwa na gavana kusikiza madai ya wakaazi kuhusu kuzuiwa kwa mifugo yao katika shamba la ADC kaunti ya Tana River.
tuliposhuka tu hivi kwa gari, alisema mnafanya nini hapa? Hapa sio Tana River, hapa ni Kilifi. Sisi nilijaribu kuwaelezea kwamba mimi ni spokesman, huyu mwingine ni political advisor. Tumetumwa na governor tuongee na nyinyi, kama kuna shida tuitatue. Walisema hata gavana yenu huyo ndio tunamtaka. Wakaanza tu kutupiga.
Kinachoibuka hapa baada ya kuzungumza na wakaazi, shambulizi hili lina mizizi iliyokita inayopaliliwa na ufisadi na kuwanyanyasa wamiliki wa mifugo. Maafisa wa kitengo cha GSU wanaodaiwa kuwashambulia wanahabari na watu kadhaa kutoka ofisi ya gavana, wakiwemo wakaazi, wakisemekana kutumia silaha zao kuwatishia wengi.
Wako na desturi ya kushika ng'ombe, na wakishika ng'ombe, kila ng'ombe kundi moja wanachaja 100,000. Sasa hiyo ng'ombe pia walikuwa wanaitisha 200,000 kwa wenyewe, na wenyewe ng'ombe almost 400 and something.
Inadaiwa kuwa polisi hao wa GSU waliwavamia wanahabari baada ya kuhofia kuwa mwishowe ukiukaji wao wa sheria utaangaziwa. Inaarifiwa kwamba wamekuwa wakichukua mifugo ya wakaazi na kusemekana kukataa kuwarudishia hadi pale watakapohongwa.
Income yetu ni ng'ombe. Kama mtu natoka North nakuja kukalia sisi kama Israeli, anamaliza mfugo wetu, sisi naenda wapi? Kwa hivyo serikali, tafadhali sana, serikali asaidie sisi.
Ni kitu amezoea, wana distort pesa kwa wananchi ambaye hawana hatia.
Hiyo management ya ADC Galana itoke hapo na hiyo GSU iondolewe mara moja.
Hata hivyo, malalamishi yalifikishwa katika vitengo kadhaa vya usalama, lakini hatua haijachukuliwa.
If there were allegation of bribery, how did the cattle come into the possession of or to be confiscated?
Nimehakikishiwa na serikali kwamba uchunguzi umeanza na hao maafisa wote watarekodi statement. Kama haitafanyika, tutafanya private prosecution, sisi wenyewe tutawapeleka kotini kama serikali ya Tana River.
Japo ni madai ya mashambulizi yaliyoanza kama mzaha, ni dhahiri kuwa yametumbua usaha.
Sisi ni raia Kenya na wale wanatutesa, hata ukiona tu macho yetu tayari kichwa yetu hivi wanaturushia risasi, hata tunashindwa namna ya kutembea. Hiyo ng'ombe paka mahali tumebambana, tumefika, tumesema wacha turudi.
Sababu za afisa hao kuwashambulia wanahabari na wakaazi ilikuwa kuwa walidai kuwa mifugo wanaoshika ni wale wanaovuka mipaka na kuingia katika shamba hili la Galana Kulalu Agricultural Development Ranch. Lakini ni mpaka upi wanaoutaja ikiwa shamba hili ni kubwa na kukosa vigingi vya kuonyesha mpaka? Saida Swaleh, KTN Leo.